Nianze kwa kuuliza swali hili. Hivi Wazanzibari na baadhi ya watu wanaoishi katika visiwa vya Unguja na Pemba, nini kinatusibu? Hususan wale wadhalilishaji wanaowabaka watoto wadogo pamoja na vizee, na wale ambao huficha uovu huu kwa kuwatetea wafanyaji wa matendo haya. Mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 4 huko Shehia Nyerere wilaya mjini Unguja amefanyiwa kitendo cha udhalilishaji kwa kubakwa na kuharibiwa sehemu zake za siri na kijana ambaye jina lake limehifadhiwa kwa uchunguzi kwenye jumba bovu ambalo ni zaidi ya mara moja kijana huyo amekuwa akitenda kitendo hicho kwa mtoto huyo. Lakini baada ya kufikishwa kesi sehemu husika, imeshindikana kufikishwa mahakamani kwa kile kilichodaiwa kwa upande wa mtoto aliyebakwa ni ujamaa wa mbakaji na baadhi ya wahusika wanaoshughulikia matukio hayo.
Fungwi mtu. Mie mzaliwa, mie sijui mtu akuja, sijui nina dhiki ya kodi nikapuku tu, siwezi kusikilizwa na mtu yoyote. Yeye yani hapa kila kizunguka kila mtu anajua yeye, siwezi kusikilizwa mimi mtu akuja.
KTV imezungumza na mama pamoja na baba mlezi wa mtoto aliyefanyiwa udhalilishaji ili kujua jinsi tukio lilivyotokezea na hatua walizochukua kufuatilia kesi hiyo ili kupata msaada wa kisheria. Mama huyo na baba mlezi wamesema kuwa licha ya kuchukua hatua kadhaa, inaonekana kuna njama za makusudi zilizopangwa kumaliza kesi kiujamaa na kunyimwa haki yao ya kisheria.
Kijana wangu alienda kucheza siku ya Ijumaa hiyo jioni saa 10. Alivyokuja saa 11:30 akanambia, mama, huku chini kuna niuma, nataka nikakojoe, siwezi kukojoa. Nikamuuliza umefanya nini? Akanambia sijafanya kitu. Nikamwambia uhakika sijafanya kitu. Nikamwambia njoo sogea nikuvue nguo. Mtoto akanigomea, nikasema sasa nitakupiga. Nikahamaki mimi nataka nimpige. Akanambia mwanangu huyo, akanambia ah, mama usimpige, nitamhoji mie, mwache nitamhoji mie. Akamchukua akampeleka chumbani. Mimi nikaendelea na kazi zangu za kujitafutia riski. Kaondoka. Sasa nyuma, baada ya kumhoji yule mtoto, ndo akamwambia kuna kaka kanitia jiti nyuma. Wapi? Akasema kule banda bovu. Utanipeleka? Nitakupeleka. Unamjua? Namjua. Wakaenda paka hapo kwenye banda bovu kwenye tukio. Fika hapa akamwonyesha huyu, akamwambia hapa. Haya. Walipotoka hapa akanambia, je, huyo mtu mwenyewe unamjua? Namjua. Yuko wapi? Uwanja wa mpira. Akamwambia nipeleke. Siku ya pili, Jumapili hiyo, nikaambiwa utabidi uje jioni saa 8. Nikatoka mie na mume wangu na yule askari tukaenda mpaka pale. Tufika pale wale wakapewa arabi. Askari yule akapewa arabi, nenda kankamate kesho tukijaliwa umlete hapa mapema, lakini msimpige huyo mtoto. Sawa. Wakati huo baba mtoto wangu huyo nilozaa naye ashakuwepo sasa. Kwa hiyo yule askari hakwenda kumkamata yeye yule mtoto. Katafuta mwenyewe askari aliyojua mwenyewe na pamoja na baba wa mtoto huyu hapa kaja, nikamuonesha nyumba ile pale. Basi asubuhi mapema wale askari wamekuja kunigongea, wakamchukua na babake huyu mtoto wakaenda zao mpaka hapo, wakamkamata yule mtoto, hawakumpiga. Mama mtu anauliza vipi, saa 12 za asubuhi wamemtoa mtoto umo ndani mwake. Mama vipi, mbona mwanangu mnamkamata? Akamwambia chochote wewe tufate kituoni, tunaenda ng'ambo. Wakanambia si jioni tutakuja kuhusu tukaangalia hapo sehemu ya tukio. Sawa. Tukarudi zetu si nyumbani. Jioni kama saa 11 hivi wakaja wale askari. Waka nini, wapi tupeleke? Huyu mwenyewe akapeleka hapo sehemu ya tukio, akaandika, akahoja, akaandika. Haya, alikuwa anakufanya vipi? Mtoto akielekeza vile vile, alinivua chupi, akanipigisha magoti, akananitia jiti, akanambia nisiseme kwa mtu akinini ataniua. Hata inafika tarehe 30 naona naletewa barua hapa jioni saa 12 kutoka kwa sheha. Nikisoma kwamba mume wangu ale anaitwa kituoni. Sawa. Asubuhi kaja kuchukuliwa huyu, kapelekwa kituoni, na maana kafika pale kwa tuhuma kwamba huyu ale ikampiga mtuhumiwa. Mimi nikaenda mpaka pale nikasema mbona mume wangu yuko ndani vipi? Nikamwambia wamekuja kuripoti kwamba wewe mumeo kapiga mtuhumiwa. Kwa siku gani? Wakamwambia siku sijui. Lakini wao ndo walivyosema kwamba mtuhumiwa nani mumeo kapiga mtuhumiwa. Sawa, nikamwambia nenda kachukue, kama unataka kuwa na zamana na mumeo nenda zako kwa sheha ukachukue barua uje umtoe mumeo ndani. Mimi nikarudi zangu mpaka kwa sheha, nikaripoti kwa sheha. Sheha akanambia umekosea, sijui mwanzo wenzenu wamekuja mwanzo wameripoti hapa, sijui hivi unafanya sijui vipi vipi. Mimi sikumjibu kitu, nikanyamaza, nikamwambia bwana nisamee mimi kwa sababu nini? Nimeumiwa mwenzio binadamu. Sawa, lakini nimekuja hapa nataka unipe barua ya nini?
Barua ya dhamana. Nani yupo ndani? Nikamwambia mume wangu. Unaona sasa mambo yenu mnafirigistana nyewe wenyewe kwa wenyewe. Nikamwambia wewe ni hilo baadaye. Na kweli akufanya iana, akaniandikia barua, nikarudi tena kituoni ng'ambo, nikamtoa mume wangu ndani kwa dhamana. Sasa ikawa yule baba anamuuliza sasa siku ya siku ile ile siku nikamwambia unao uwezo, unao utanieleza kwamba siku gani ambayo mume wangu kampiga mwanao na vithibitisho vya kwamba mwanao kapigwa vya hospitali unavo? Yule babu kasema hana. Na washahidi akasema anao. Unaona, tukachiana pale. Kaambua mtaitwa tena. Sisi tukaenda zetu na yule babu akaenda zake. Basi baada ya hapo sijaitwa hapo tena. Ikawa yule mama akinikuta njiani ananiambia afungwi mtu. Mie mzaliwa. Mie sijui mtu akuja. Sijui nina dhiki ya kodi nikapuku tu. Siwezi kusikilizwa na mtu yoyote. Yeye yani hapa kila kizunguka kila mtu anajua yeye. Siwezi kusikilizwa mimi mtu akuja. Mimi simjibu kitu. Akikuta wanangu ambaye ndio mwanangu alikuja kumuuliza huyu kwamba nani kakubaka yule, na akinikuta naambia, akamwambia mamako anaziki sana maisha, arudi kwake kwa kwenu kwa Mkalime Mtwara. Mwezi kunizalishia mwanangu, hapa afungwi mtu. Kitovu changu amjua hata maana lugha yake chafu chafu tu. Naambia wewe usimjibu kitu.
Sisi tulivyoenda kule tukaambiwa tutapigiwa simu, wao wanakuwa katika uchunguzi. Atakupigeni simu kila tukikaa tukiuliza yule mhusika kule wa hiyo kesi unifuatilia, tukimuuliza atambia iko tayari nitakwambieni, naomba subiri kidogo, wamo katika upelelezi. Ndio kila ikienda tukimuuliza hivyo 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 mpaka ikafa. Kila tukisema nyie tulieni, subirini mtaitwa, mpaka leo hajaitwa.
Pia KTV imezungumza na mkurugenzi idara ya maendeleo wanawake na watoto Nasima Haji Chum ili kujua mwendelezo wa kesi hiyo na taratibu walizochukua kama wizara ili kuhakikisha kesi hiyo inasikilizwa upya na kupatiwa ufumbuzi.
Kuhusiana na hili suala ambalo limetokea, tunaambiwa kwamba liliripotiwa tangu mwezi wa 7 mwaka huu, lakini mama mzazi ana malalamiko kwamba hajaona kitu chochote kilichofanyika. Bahati mbaya, wizara yetu ndio imepokea hizo taarifa leo hii, na hatua ya mwanzo imeshaliwasilisha kwa wanaohusika kwa ajili ya kulifuatilia, lakini na mimi binafsi, wao watafuatilia kesi, lakini mimi kama wizara, idara, nitafuatilia kituo cha Ng'ambo ili kuona hii kesi imefikia wapi na kwa nini imekuwa kimya, haizungumzwi, haitajwi na wazazi hawashirikishwi katika jambo lolote.
Sambamba na hayo, afisa ustawi wa jamii Ali Wadi Ame ameeleza namna wanavyofanya juhudi ya kuzishughulikia kesi hizo zinazokwama na kukosa mwendelezo licha ya kukidhi vigezo vyote vya kupelekwa mahakamani, pamoja na kuahidi kuifuatilia kesi hiyo iliyofunguliwa tokea mwezi wa 7 mwaka huu hadi leo imekuwa ni figisu figisu zisizoeleweka na kusababisha kesi hiyo kushindwa kupelekwa sehemu husika ili kutolewa hukumu na kila mmoja kupata haki yake.
Kumekuwa na changamoto wakati mwingine kwenye pande zote zinazohusika. Mara nyingine changamoto huwa inatokea kwa wazazi wenyewe, ule mwamko wa kuripoti matukio haya kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia wakati mwingine taasisi ambazo zina dhamana ya kushughulika na masuala haya, kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo kucheleweshwa wakati mwingine kwa matukio haya kufika mahakamani ni suala la changamoto wakati mwingine ambazo zinatokea kwenye maeneo mbalimbali. Inawezekana kwenye familia husika, lakini pia inawezekana wakati mwingine kwenye vyombo ambavyo vimepewa dhamana ya kushughulika na mambo haya. Ahadi yetu kama idara ni kwamba jambo hili kama lilivyoripotiwa kwetu tutalifuatilia na tutahakikisha kesi hii inafika mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake.
Lazima tukumbuke kuwa idadi ya watoto waliobakwa ni kubwa sana ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Tusisahau kuwa watoto hao wanakuwa kiumri, kimwili na kifikra pia. Hivyo ipo haja ya kufanya jitihada ya kuweza kukomesha matendo haya. Tujue kuwa idadi hii ni bomu kubwa sana kwa taifa letu hapo baadaye, ikiwa hazitochukuliwa jitihada za haraka za kukomesha wabakaji kwa kuwapa adhabu kali na nzito ili kukomesha vitendo hivi kutokea ndani ya jamii zetu, sambamba na kuwapa misaada mbalimbali hususan wa kisaikolojia kwa waliofanyiwa vitendo hivi na kuhakikisha tunawatoa kwenye akili za kuja kulipiza kisasi pindi watakapokuwa na nguvu na uwezo wa kufanya hivyo. Hii italeta mpasuko mkubwa sana kitaifa. Kwa sasa wanaofanya ni wabakaji tu, ila baadaye watakaofanya ni wabakaji wanaolipiza kisasi kwa sababu tu na wao walibakwa. Wapi tunaelekea? Tutakuja kulaumu tende kwa kuudharau mwiba. Yapasa tubadilike. Zanzibar Bila ubakaji inawezekana. Tuandikie maoni yako kwenye komenti chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.